Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, Bwana Yesu asifiwe. Ujambo na karibu sana kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Ijumaa nyingine Mwenyezi Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja, na ambapo tulipokea neno lake Mwenyezi Mungu tunapokamilisha shughuli za wiki tukiingia wikendi. Lakini hata kabla tuendelee, tumshukuru Mungu. Baba, ni asante kwa hii nafasi nyingine ambayo umeweza kutupa Mungu wetu, na ili kuweza kulipokea neno lako kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Mfalme mkuu na mtakatifu uketie juu zaidi Baba, wacha ya madhabahu yakawe ya baraka, wacha yakawe ya kuhimiza watu wako, wacha mtu wako Baba akaimizike, wacha mtu wako Baba akapate imani, wacha mtu wako Baba akajengeke kupitia madhabahu na neno lako na ambalo unalinena kupitia madhabahu yako Baba. Wacha ukalete wokovu kwa watu wako kupitia madhabahu Mungu wetu. Wacha mfalme mkuu na mtakatifu, walio wagonjwa wakapate uponyaji kupitia madhabahu Mungu wetu, waliofungwa wakakombolewe kupitia madhabahu mfalme mkuu na mtakatifu. Mfalme, wanaohitaji msaada wako wakapate msaada kupitia madhabahu popote pale atakapo tune kufuatilia mahubiri kwenye madhabahu ya kambi ya wateule. Wacha kukawe na utofauti, wacha kukawe na amani, wacha kukawe na kujengeka kiimani, wacha kukawe na kuhimizika, wacha kukawe na kufikishwa kwa mwisho wa kilio, na wacha kukawe furaha. Yeyote yule atakayetazama Mungu wetu asibaki jinsi alivyokuwa, bali kukawe na utofauti. Kalifuatilie hili neno lako, maana hili neno Baba unatuambia haya maneno ni yanenayo ni roho tena ni uzima. Wacha Mungu wetu haya madhabahu ya kambi ya wateule yakawe roho, yakawe uzima kwa yule atakayetazama, kwa yule atakayefuatilia, kwa yule atakayesikiliza, asibaki vile alivyokuwa, kwa utukufu wa jina lako. Mfalme mkuu na mtakatifu, kajivutie watu kwako Baba. Ndiyo kunao content nyingi kwenye YouTube Baba, wacha ukajivutie watu wako kupitia madhabahu, na watu wakafuatilie neno lako na ukajitukuze kupitia madhabahu. Mfalme mkuu na mtakatifu, tunapolipokea neno lako alfajiri ya leo, wacha likawe la baraka katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Moja kwa moja katika neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo, na ninasoma katika kitabu cha Kutoka. Nasoma katika kitabu cha Kutoka, nitasoma ile sura ya 14 na mstari wa 13, na Biblia inasema, Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakao wafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Hapa tunaona ni baada ya Farao kuruhusu wana wa Israeli kuondoka katika nchi ya Misri. Walikuwa watumwa katika nchi ya Misri na walikuwa takriban Waisraeli milioni 2. Na hivyo punde tu baada ya Farao kuwaruhusu kuondoka na kuelekea katika nchi ya ahadi, tunaona ghafla bin vu anabadilisha mawazo yake, na hivyo anaanza na kuwafuata kuwarejesha tena, anataka kuendelea wawe watumwa wake. Na hivyo anapoamka kwenda kuwafuata, tunaona vile, na hivyo wanakuwa nyuma, Wamisri wanakuwa nyuma wakiwafuata. Wana wa Israeli walikuwa mbele, na wana wa Israeli wanafika bahari ya Shamu, wanafika mwisho. Kwa lugha ya Kiingereza tunasema they reached a dead end, Red Sea. Nyuma yao kulikuwa na Farao na jeshi lake. Na Mungu hapa ndipo anazungumza kupitia Musa, na anawaambia wana wa Israeli, akawaambia msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo hii. Labda nazungumza na mtu na ambaye amefika dead end, ambaye amefika mwisho, ambaye amegonga mwamba. Siku ya leo nazungumza na wewe, Mungu anakuambia hivi, usiogope, simama imara ukauone ukombozi wa Bwana, maana hilo na ambalo limekuwa likikutatiza hautaliona tena. Mungu anapokukomboa, hilo na ambalo limekuwa tatizo kwako hautaliona tena. Hata Biblia inatuambia vizuri zaidi, yule mwana aliyeweka huru, Huru kabisa, hakuna kufungwa tena. Na ndio maana Musa akawaambia wana wa Israeli, huyu Mungu ashawafungua, nyinyi si watumwa tena katika nchi ya Misri, na hivyo Mungu anaenda kuwaokoa. Kile ninataka kutoka kwenu, acheni uoga, msiogope, maana wakati uoga unapoingia hakuna imani, hauwezi ukamwamini Mungu. Ndio maana Biblia inatuambia kwamba tusifadhaike mioyoni mwenu, mwaminini Mungu na mniamini pia na mimi. Mungu anawaambia wana wa Israeli, ndio mmefika mwisho, mme run out of option. Wakati wote unapo run out of option, wakati hauna njia nyingine, wakati umejaribu njia zote, wakati umejaribu mipango yote na imegonga mwamba, wewe kama mwanadamu umefika mwisho. Lakini unapofika mwisho, Mungu huwa hakosi njia. Hakuna njia ambao Mungu anakosa. Mungu ni mwenye uweza, Mungu ni mwenye nguvu. Wana wa Israeli wamefika mwisho, labda hata wewe umefika mwisho. Mungu anakuambia usiogope, simama imara, maana ninaenda kukukomboa, na ninapokukomboa au maadui, hilo na ambalo limeishi kukufunga hautaliona tena. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wako pale na Musa anawaambia, msidhubutu kuweka uoga, imani yenu isalie imara. Mi siku ya leo nimekuja kukuambia wacha kuogopa. Mungu ametupa roho wa ujasiri, Mungu ametupa roho wa upendo, Mungu ametupa roho wa self control, na akitupa anatuwezesha kusimama katika imara, kusimama imara. Ndio maana hatustahili kuogopa, maana ndani yetu hamna roho wa uoga. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia simameni imara. Hilo na ambalo limekuwa changamoto ni ukosefu wa kazi, anakuambia usicompromise. Ni ukosefu wa Bwana, anakuambia usicompromise, usiogope, simama katika imani na Mungu anaenda kukukomboa. Angalia hapa hapa, wana wa Israeli walikuwa wamekosa njia, lakini Mungu huwa akosi njia. Mungu huwa akosi suluhisho. Na hivyo tunaona Mungu akitengeza njia katika bahari ya Shamu, kukawa na nchi kavu, wana wa Israeli wakapita. Wale maadui Mungu aliowaambia, Mungu kwanza akawaokoa. Pili, wale maadui alikuwa amesema hamtawaona tena, akawamaliza katika bahari ya Shamu. Ndio maana kuna wimbo tunaimba, tunasema katika miungu yote ni nani aliye kama wewe, mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi, risasi ndani ya maji makuu. Uinuliwe Yesu. Huyu ndiye Mungu tunayemwabudu. Huyu ndiye Mungu na ambaye anatuambia msiogope, simameni imara. Huyu adui unayemuona hautamuona tena. Usiogope, simama imara, maana mimi nitakukomboa. Wana wa Israeli, Mungu akawaonyesha wokovu wake, maadui wakazamishwa kwenye bahari. Unaweza ukawa katika hali na ambayo inaonekana ni kana kwamba haiwezi kabadilika. Wana wa Israeli walifika hapo, lakini siri moja tunaotoa pale, Musa aliwaambia msiogope, simameni imara. Nawe Mungu anakuambia wacha kuogopa, simama katika imani, maana unaenda kuona ukombozi wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema hivi vile alivyozungumza na wana wa Israeli, wewe na ambaye unaenda kuona, hautaona depression tena. Umekuwa na vidonda vya tumbo, hautaviona tena. Umekuwa na msongo wa mawazo, hautauona tena. Maana hayo ni maadui. Maana wewe umesimama imara, umesimama katika imani, haujaogopa, umemtumainia Mungu. Mungu anakuambia hivi alfajiri ya leo, siku ya leo, umekuwa uking'ang'ana kifedha, haujakuwa na milango iliyofunguka. Mungu anasema ya kwamba hautahangaika tena, maana anaenda kuachilia utele katika maisha yako. Anapoachilia utele ni kumaanisha wewe ulisimama imara katika imani, Kuogopa, na Mungu akakuonyesha ukombozi wake. Ukombozi wake ni kuachilia utele, ukombozi wake ni kufungua hiyo milango ya kazi, ukombozi wake ni kufunza mikono yako kutengeza faida, ukombozi wake ni kubariki kazi ya mikono yako, ukombozi wake ni kukupa huyo bwana, mkombozi wake ni kukupa huyo mke, ukombozi wake ni kurejesha hiyo ndoa yako, ukombozi wake ni kurejesha hiyo huduma yako. Maana hujaogopa, umesimama imara. Anasema ya kwamba labda ni magonjwa umekuwa ukiyapitia, na kuambia usiogope, endelea kushikilia imani, maana mimi ni Mungu niponyaye magonjwa yako. Ninapokuponya magonjwa utayaona tena. Anakuambia hivyo. Siri ni kutoogopa. Bwana Yesu asifiwe. Siri ni kusimama katika imani. Ndiyo, kuna wale wamecompromise, usicompromise, wacha uoga. Watasema nini, nimemtumikia Mungu miaka yote na sina cha kuonyesha. Wewe simama imara, wacha kuogopa, usicompromise. Hata wale walio compromise watasema hakika kunaye Mungu wa Benson. Kwa sababu gani? Maana hata wana wa Israeli unapoangalia baada ya hilo tukio la bahari ya Shamu, mataifa yalisikia habari za jeshi la Farao lililotumbukizwa katika bahari ya Shamu. Mungu akafungua njia, wana wa Israeli wakapita, lakini maadui walipofika akawazamisha. Zile taarifa zikaenea na Mungu wa Israeli akaanza kuogopwa. Mataifa yaliposikia Israeli inakuja yalikuwa yanatetemeka, maana walijua Mungu wao. Nawe Mungu anakuambia usiogope, simama imara, unaenda kuona ukombozi wa Bwana. Na Mungu anapokukomboa au maadui hautawaona tena, na wale wote wanaokujua wataogopa Mungu wako, watakuogopa, maana wanajua kile Mungu wako anaweza akafanya na ili akakuokoe. Usicompromise, usichukue hilo gari, usichukue hizo pesa, usitoe hizo sadaka wamekuambia utoe. Wewe simama imara, wacha kuogopa, msubiri Mungu, maana yeye vyote vilivyo mbinguni na duniani ni mali yake. Atashindwaje kukugawia hiyo mali? Anachotaka ni kwa sababu anataka, kuna mambo anataka kuyaondoa katika maisha yako. Jana tuliona vizuri, kuna mambo na ambayo Mungu anakupitisha na ambayo yeye ndiye ameyapanga na ili akufikishe katika hatima yako kuu. Kwa hivyo usicompromise, usiogope, shikilia imani. Mungu anaenda kukuonyesha wokovu wake, na hiyo changamoto umekuwa ukipitia hautaiona tena. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu anaenda kutenda jambo jipya katika maisha yako kwa sababu haujaogopa, umesimamia imani, naye Mungu amekuonyesha wokovu wake. Baba, ni asante kwa neno lako. Wewe umetukuka Baba na umejiheshimisha milele yote. Ni asante kwa kuzungumza nasi siku ya leo Baba. Ni asante kwa kunena nasi siku ya leo Baba. Licha kwamba tuko duniani, tunapitia mambo mbalimbali, unazungumza na sisi na unatuambia tusiogope, tusimame imara na tutauona wokovu wako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tusaidie, inua imani yetu. Mahala na ambapo tumeogopa, tunaomba ukatusamee. Mahala na ambapo tumecompromise katika imani, tunaomba ukatusamee Baba. Na kuanzia siku ya leo hatutaogopa, tutasimama imara, tusubiri wokovu wako, maana tunajua unapotukomboa au maadui, hilo na ambalo limeishi kutuhangaisha halitatuhangaisha tena. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa unapotendea watu wako Baba, unapozungumzia watu wako Baba, unapowakomboa watu wako Baba, unapoonyesha watu wako wokovu wako. Mfalme, kajitukuze na ukajitwalie sifa. Ni asante kwa hii Ijumaa Baba, katuongoze Baba katika shughuli zetu za wikendi, katuongoze Mfalme. Na alfajiri ya leo, mchana wa leo, tunatangaza ya kwamba maana sisi tu watu wako, na unasema ya kwamba walio wako hakuna silaha iliyojengwa kinyume na wao itakaofaulu. Maana pia unasema Mungu akiwa upande wetu, nani anaweza akawa kinyume na sisi? Na hivyo siku ya leo tunatangaza kila silaha iliyojengwa kinyume na sisi haitafaulu. Na pia tunatangaza ya kwamba kila ulimi uliosimama ukatuhukumu, ukahukumu watoto wetu, ukahukumu ndoa zetu, ukahukumu ajira zetu, ukahukumu talanta zetu, huduma zetu, tunahesabu kuwa ni makosa na tunatangaza tutasimama imara, hatutaogopa, ili tukaone ukombozi wako, maana wewe ni Mungu wetu. Watakuona kupitia sisi na watatoroka, watakimbia kwa sababu Sababu wamejua na wameelewa nguvu zako, maana wewe ndiye uliyetuumba na ulikuwa na kusudi na sisi. Mfalme mkuu na mtakatifu, unatuambia wewe pekee ndiye uwezaye kuhukumu, na hivyo yeyote yule anayesimama katika nafasi yako, hayo ni makosa. We nullify those words, tunakatana nayo maneno, tunaya cancel na tunatangaza baraka, tunatangaza kuinuliwa, tunatangaza kuzaliwa, tunatangaza kuzidishiwa, tunatangaza kupanuliwa mipaka, tunatangaza ongezeko katika jina la Yesu Kristo. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana siku ya leo kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu. Tunamalizia maombi yetu siku ya leo, na hivyo siku ya leo tunaomba kwamba Mungu atatusaidia tusiwe na uoga. Mungu atatusaidia tusimame imara katika imani licha ya yale yote tunayoyapitia. Mungu anasema tutaona ukombozi wake, na hivyo tunaombea Mungu atusaidie tusimame imara katika imani, tuondoe uoga ndani yetu, tuondoe mafadhaiko ndani yetu. Siku ya leo jiombee, maana umepewa roho wa ujasiri, umepewa roho wa upendo, umepewa roho wa self control, haujapewa roho wa uoga. Siku ya leo tuombe, kama kuna uoga ndani yetu ikaondoke. Siku ya leo tuombe, kama kuna kutosimama imara katika imani kukaondoke, na tuanze kusimama imara. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza, ninakupenda sana. Toa sadaka zako, zungumza nami kupitia hizi nambari 0792593648, 0792593648, 0792593648, 0792593648. Hadi hapo Jumamosi kesho, mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.